Wakenya, kuna mahesabu zinaendelea, lakini watu wa ODM ni kama hawajaamini. Watu wa ODM hawajaamini. Unajua Wakenya, Ruto already amelose Mount Kenya as a whole. Vile tukiangalia tu vizuri, Ruto amelose Mount Kenya. Ruto haiko na Mount Kenya sahi. So Ruto alikuwa anafikiria watu wa ODM wanaweza msaidia ashinde uchaguzi wa 2027, lakini akiangalia vile watu wa ODM wanaongea, Akiangalia akawasikiza vizuri vile watu wa ODM wanaongea, watu wa ODM hawako na Ruto. Hata ulisikia Kimani Ichung'wah vile alimwambia John Mbadi, kuna vitu zingine, kuna issues zingine before umake a final decision alafu uweke kwa public, eh? Consult William Samoei Ruto. Kama hii issue ya education, John Mbadi alisema kuna do ya kufund fully education, eh? Ulisikia vile aliatakiwa na Kimani Ichung'wah. So UDA government, hao viongozi wanapiga mahesabu na Western Region, hawa Waluhya, kwa sababu ukiangalia Waluhya vizuri, Tawe movement almost imechukua 70% ya Luhya region. Hiyo Tawe movement hiyo yanatembea hivyo imechukua 70%. So serikali, hawa watu wa UDA wanajaribu kuingia Western, wanajaribu kuconvince watu wa Western au viongozi wakuwe pamoja. Wakishakuwa pamoja, alafu 2027 washikane na William Samoei Ruto, alafu waongeze na hizo hizo kura zingine hapo katikati, na hiyo kitu ndio tutapiga block kabisa, tutapiga block, hatutakubali kitu kaa hiyo. So kama unataka kujua akina nani wanaharibu mahesabu ya Wakenya hapa Kenya, ni watu wa ODM. Watu wa ODM wanaharibu mahesabu za wananchi. Mi siwezi ogopa kusema kwa sababu sasa hivi vile tunaongea, hii serikali ingefinywa kufinywa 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 mpaka dakika ya mwisho watoke. Vile Gachagua alitolewa, Raila Amolo Odinga angeingia kwa serikali. Tungebaki na hawa, tungebaki na hii Kalenjin, alafu tubaki na wale ambao waliweka Ruto kwa uongozi, alafu hao waliweka Ruto kwa uongozi wakuje watu join, tuanze kufinya Ruto. Ruto angefinywa kufinywa, lakini sasa watu wa ODM wanataka pesa, wameingia kwa serikali. Mi nashangaa na hii kitu inaitwa ODM. Sasa hii bado wanaendelea kuharibu mahesabu, na sisi naambia Wakenya tunataka Ruto aondoke kwa mamlaka 2027. So sisi hata kama akina nani watajoin William Samoei Ruto, lakini haja yetu ni kuondoa William Samoei Ruto, kwa sababu mimi sasa naona serikali inabembelezana na watu wa Western, na watu wa Western wanaweza ingia box, wanaweza kosa kuingia box. So sisi kama Wakenya tubaki na msimamo yetu, tusikuwe watu wa kuyumbayumba kama watu wa ODM, tusiyumbeyumbe kama watu wa ODM. Hii ODM ndio inaharibu mahesabu ya Wakenya kila siku. 2022 walipigiwa kura, baadaye wanatuambia hawataki uongozi. So hii kitu inaitwa ODM, sisi wa Kenya tuharibu tu wakati na hii kitu inaitwa ODM. Hmm? Hatuwezi haribu wakati na hii kitu inaitwa ODM. Hii ODM Wakenya wasahau kitu inaitwa ODM. Kitu inaitwa ODM Wakenya wasahau. Ikuwe tu party kama hizo zingine, lakini kwa decision making hii ODM iondolewe mbali kabisa, kwa sababu tumeona hii ODM kitu ikitoka kizuri wanaitana wenyewe kwa wenyewe, former governors, former senators ndio wanapewa kazi. So hii kitu inaitwa ODM, wa Kenya msisikize hii kitu inaitwa ODM. Wacheni kusikiza viongozi kutoka kwa ODM. Wacheni na hawa kabisa. So sisi tunataka kuondoa Ruto sisi kama Wakenya. Hmm? Hatutaki kujua amejoiniwa na nani, ameungwa mkono na nani, hiyo hatutaki kujua. Kutoa Ruto ndio ajenda yetu, na hii ajenda ndio tuko nayo.
Tulikuwa nayo na ndio tutakuwa nayo. Tuondoe huyu jamaa aende nyumbani. Yes, Wakenya, hiyo ndio agenda, kutoa Ruto. Aungane na Waluhya, hatutaki kujua. Aungane na watu wa ODM, Wajaluo, hatutaki kujua. Kuondoa William Samoei Ruto. Asanteni sana, mi kwa majina mi naitwa William Jahome. Thank you.